Hi guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba tumefika pazuri. Hakuna kurudi nyuma. Shikilieni hapo hapo. Baada ya zile video za leo za wananchi kuimba hatuitaki CCM, tunataka haki, zile video za leo, watawala wamechanganyikiwa. Hapa napowaambia wamedata. Wanaenda kuachia gari 60 za mwendo kasi. Okay? Kumbukeni ule mradi wa mwendo kasi wa Mbagala, nishawaambia ule mradi ni wa Rostam Aziz. Ndio maana wameleta gari za gesi, zote ni gari za gesi wameleta kwa sababu wanatumia gesi ya Rostam Aziz. Yaani wamejipa wenyewe ile biashara. Sasa ule mradi ulikuwa bado haujakamilika. Sasa wanachokifanya wanatoa ulikuwa bado haujakamilika kwa sababu ya gesi, zile station za gesi. Rostam alikuwa bado hajakamilisha. Sasa wanafosi kwa sababu baada ya kuona issue inakuwa nzito, so wanaenda kuachia gari 60 ili wananchi mrudi nyuma, ili wawadanganyie, wafanyie danganya toto. Kwanza kabisa hizi gari zenyewe nimeambiwa zilizoletwa ni mavi matupu, hazina muda na zenyewe zitakufa vile vile, mavi matupu. Sasa yani ni ufisadi mtupu kwenye hizi gari mpya zilizoletwa, kama tu hizi za Kimara, ndio maana pia zimekufa haraka, zimenini, yani ufisadi mtupu. So wanafosi wanawaleteni hizi gari 60 sasa hizi ili mrudi nyuma na maandamano. Wamechanganyikiwa, hakuna kurudi nyuma. Tanzania tuna matatizo makubwa, sio tatizo letu sio gari 60 za mwendo kasi. Kwa hiyo jamani, shikilieni hapo hapo, msidanganyike hata dakika moja. Wasitumie hii kuwarudisha nyuma hata dakika moja. Wanaenda kuachia gari 60. Hakuna kurudi nyuma, ni pale pale, tuko pale pale mpaka tupate haki, mpaka nchi ipate haki, tupate haki ya kuchagua viongozi tunaowataka, tupate haki ya kuweka bunge litakalotusaidia, tupate haki ya kuwa na uongozi ambao hauna ufisadi, tupate haki hata tupate maji ya kunywa. Hakuna kurudi nyuma, hakuna.